Nilivyotambulishwa, naitwa Lucy Fidelis Owenya, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro. Nilivyokuwa nimekaa na kakaangu pale, nikauliza hivi Mollel alifanyiwa mila kama Elvis alivyofanyiwa kweli? Na kama alifanyiwa, ndugu zangu wa Masai, naomba kwa kumwadhibu Mollel msije mkampe kura. Amewasaliti na nyie mfundishe adabu. Tunachoomba, zimebaki siku 9 tu tukapige kura. Naomba sana siku ya Jumapili mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Samahani, siku ya Jumamosi mjitokeze muende kupiga kura tarehe 17. Msipotoka Elvis hawezi kuwa mbunge. Manake mara nyingi tunasemaje, we nenda tu, Chadema imeshashinda, mikutano ilikuwa na watu lakini hamjitokezi kupiga kura. Na CCM wako huko mtaani, wabunge wenzangu akina Mary Chatanda, Bupe, wanadanganya wanawake, wanaandikisha shahada za kupiga kura. Ile wanavyoandikisha ni kuwadanganyeni, hamna chochote, haizi kuelewa ni nani kampigia nani kura. Naombeni wakina mama msidanganywe. Wanawadanganyeni, wanakuja kuwapeni pesa kwa ajili ya mikopo. Mmeshaelezwa kwamba halmashauri iko chini ya Chadema. Pesa zote za kina mama zinapangwa na wabunge na madiwani walioko katika halmashauri ya Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu, msije mkadanganywa kwamba watawaleteeni pesa. Kama wanawaletea pesa, kwa nini wasingeleta kabla wanaleta sasa hivi? Kwa hiyo msikubali kudanganyika. Naomba mjitokeze kwa wingi Jumamosi kwenda kupiga kura. Na kwa sasa hivi nimekuja wiki nzima tutakuwa huku Siha tukihamasisha wakina mama, wakina baba na vijana, muwe tayari kulinda kura. Msiogope, wanapita wakitutisha, lakini sasa hivi tumejiandaa kweli kweli. Hamna kura hata moja itakayoibiwa. Kama ikuibiwa 2015 wataibaje sasa hivi? Ni sababu tu Mollel likawa msaliti. Kwa hiyo twendeni tukamfundishe adabu. Naombeni chonde chonde. Dawa pekee ya kushinda uchaguzi ni kujitokeza kwenda kupiga kura. La sivyo vyote hivi tunavyovifanya hapa vitakuwa bure. Mungu awabariki sana, mbaki salama ili Jumamosi muweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Asanteni sana. Peoples!
Hakuna kulala, hakuna kulala.